Ushauri huo umetolewa kituo cha huduma za sheria Chake Chake na ofisa mdhamini Wizara ya Uwezeshaji, Ustawi wa Jamii, Vijana, Wanawake na Watoto Pemba, Bi Maua Makame Rajab alipokuwa akifungua mafunzo ya elimu ya uraia kwa vikundi vya ushirika vya wanawake. Amesema makosa mengine ni matatizo na kwamba wizara haiwezi kuwatetea, hali ambayo inaweza kuwatia hatiani kwa kulipa faini au kutumikia adhabu katika chuo cha mafunzo, huku akiziacha familia zao katika hali ngumu ya kimaisha.
Wanawake wengine wanasema mie na mtoto mdogo, hata nikifanya kosa wanawake na watoto watakuja kunisaidia. Mie mjamzito nikifanya kosa wanawake na watoto watakuja kunisaidia. Hata ukija ukitolewa ushakuwa muda gani? Na lazima tujenge hoja, na kama ni mambo ambayo yamekwenda zaidi ndani, basi utabakia na huyo mtoto, tunaweza achukuliwe tukampeleke nyumbani apatiwe huduma.
Akizungumzia elimu ya uraia kwa vikundi vya wanawake, Bi Maua amewaambia washiriki hao kuitumia taaluma atakayoipata kwa vitendo katika vikundi vyao ili kila mwanachama ajue wajibu wake na apate haki yake bila ya ubaguzi. Wakiwasilisha mada wa kufunzwa mafunzo hayo, wamesema licha ya serikali kuanzisha sheria tofauti ambazo zinatetea haki za wanawake, lakini wanapaswa kuviimarisha vikundi vyao vya ushirika, kwani ndio mkombozi wa maisha yao ya kila siku.
Kwa hivyo nyinyi mna wajibu wa kutunza nini? Amani na utii wa sheria. Nafahamiana vizuri hapo? Kwamba ile shughuli unayoifanya uhakikishe una leseni, umekaa pahala palipo pazuri, kama biashara yako nzuri inauzika, sawa, uifanye katika mazingira machafu, ili kwa sababu wewe mfanya biashara unatafuta soko.
Uraia ndio kitu ambacho kinafanyaje, kinawaunganisha. Suala la uraia ni muhimu kwa taifa lolote, kwa sababu ukisema raia wa Tanzania, hilo litakuwa ni taifa la Tanzania. Mgawanyo wa nchi, kila taifa lina mipaka yake, matokeo yake, kila taifa lina wenyewe. Kwa hiyo raia ndio mwenye jukumu la kulinda nchi.
Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, naitwa Raya Ahmada wa ZBC.